Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kukutana na madada zetu ambao wanalea watoto mayatima. Na hii ni fursa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Muislamu yoyote ambaye ana hela zake ni wakati wa kutoa sadaka. Hapa kuna mandugu zetu wamechangia, wengine wameleta tende, wengine wameleta mchele, wengine wameleta unga, wengine wameleta sukari, na kila mmoja anatafuta thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni miezi ya kuchuma. Waislamu wanafaa kulisha maskini wao, kwani hawa ndio maskini wa Waislamu, ni mayatima, mama ambao wanalea watoto mayatima. Kwa hivyo tunapanga kugawa chakula na kila nyumba itapata tende box moja na kilo 5 ya mchele na kilo 3 ya sukari na kilo 4 ya unga ya ngano. Kwa hivyo mtu ya kwanza ni dada yetu Asha, mpatie mali yake. Atachukua kilo 5 ya mchele, kilo 3 ya sukari na unga ya ngano kilo 4 na
Goja, goja. Ah, bismillah.
tende ya kilo 10.
Bismillah.
Kwa hivyo
Kuja chukua mama umshikie.
chukua.
Kuja, kuja haraka umshikie hii.
Hii ndio chakula Waislamu wametoa kwa sababu ya
Ah, bismillah.
Ramadhani, watu wafuturu kwa starehe. Watu wafuturu kwa starehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wametoa mali yao, Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie fi dunya wal akhirah. Leta hiyo sukari baba na hiyo mchele haraka haraka.
Iko hapa, iko hapa, iko hapa, ngoja. Ah, bismillah. Haya. Nani atakushikia hii? Kuja ubebe hii.
Hii chakula ni chakula ya yatima.
Ah, bismillah.
Ni chakula ya yatima, wanalea mayatima.
Wanalea mayatima.
Sijapanga chakula ya watu wengine, nimepanga chakula ya mayatima na wale wanyonge wanyonge ambao hawajiwezi. Moja, wawili, watatu wezi kosa ndani wale hawajiwezi, lakini hii chakula ni chakula ya mayatima.
Kuja, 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 kuja.
Ni chakula ya mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie fi dunya wal akhirah, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie jannatul firdaus, kwani si sote ni viumbe vya Allah na si sote tunafaa kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni jukumu ya kila Muislamu.
Wapi huyo mtoto?
Muislamu, ukiona Muislamu maskini analia kwa sababu ya njaa, ujue kuna tajiri anakula haki yake.
Shakir, beba hii, shaka. Chukua moja hapa. Nani yako?
Kwa hivyo Waislamu tusikule haki ya maskini, tuwapatie maskini haki zao.
Haya, nani anabeba unga? Nani atakuchukulia? Shakir.
Tuwapatie maskini haki zao. Patie huyu mama.
Patia mama hapo. Ah, bismillah.
Tuwapatie maskini haki yao. Ndio hivyo unavyoona Allah subhanahu wa ta'ala anajania wengine wawe na mali ya kutoa na wengine wasimamie kutoa hiyo mali na wengine ni wakupokea, kwani hivi ndio Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia.
Nani anabeba?
Kwani sisi sote tukikuwa matajiri kwa hivyo kila Muislamu aangalie vile Waislamu wanatoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine waweze kutoa siku ya mwisho ama siku ya kesho.
Shika, beba hii unga mbili.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie hapa duniani na kesho akhira.
Usianguze. Chukua box moja.
Hivi ndiyo chakula cha mayatima inagawanywa, na uangalie sukari na hiyo mchele kwa tofauti.
Sukari eh. Oh, ule amechukua eh? Eh, najua vizuri. Angalia. Yake amechukua.
Kwa hivyo hivi ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia.
Ah, wewe yake box iko wapi? Oh, imeenda box.
Kama wengine watakosa tutaleta tu. Usione kama tumekosa tusiseme Tusiseme tumenyimwa, ni chakula itakuwa imeisha,
Wekelea hapo, wekelea hapo. Ah, box ndio.
na tutaleta nyingine itawatoshea watu.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, sukari yako ndio hii. Ngoja, ngoja, bismillah.
Wekelee unga.
Ah, unga leta. Wapi kijana akubebee mmoja hapa.
Acha abebe.
Shika, mshikie yeye hii unga.
Mshikie.
Ah, bismillah. Patia yeye.
Haya, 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 haya. Hii ndio mali ya Waislamu, wanalinda na Waislamu wenzao.
Unga.
Allah subhanahu wa ta'ala azidishie fi dunya wal akhirah.
Mbebe unga, mbebe unga. Haya.
Kwani ndugu zanguni, hii dunia tutaishi siku chache sana.
Bismillah. Ngoja.
Ile mali tuko nayo tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nakuja. Saulike, mbebe yeye. Huko saulike.
Tusiweke nyuma, kwani kesho tunaweza acha hapa duniani
Kidogo itabidi ushikilie.
alafu wengine wakachezea tu.
Unga nani anakubebea kwanza?
Tuweke mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwekelee hapa. Atabeba tu. Haya.
Utaona mbele. Cameraman, chukua kabisa vizuri.
Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie fi dunya wal akhirah.
Leta unga, leta unga, leta unga.
Sheikh, hii ni chakula ya mayatima
Leta unga.
na wale wanyonge ambao hawajiwezi.
Ah, bismillah.
Kwa hivyo yetu ikikuja utapata tu. Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie fi dunya wal akhirah. Kuna mandugu zetu wametoa mali yao, kama Shuaib Ahmed Ali, na kuna ndugu yetu mwingine pia ametoa pia mali yake. Ni wengi tu, ni wengi tu,
Intiisa.
ni wengi tu wametoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni kidogo kidogo, lakini imesaidia pakubwa.
Sukari leta, sukari leta, sukari leta, hii ni mchele. Leta sukari, leta sukari. Leta sukari, leta sukari.
Imesaidia pakubwa.
La, sasa hii imepasuka tena. Hakuna shida.
Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie fi dunya wal akhirah. Tujipangange ili tuweze
Haya, na uchunge isianguke. Bismillah, bismillah.
hiyo unga inaanguka, inaanguka.
Bismillah, shikilia. Leta sukari, leta sukari.
Tende imeisha.
Sukari, sukari ndio. Tende atapata, hata ule hana atapata. Tende iko. Nani anakwama?
Toa hiyo box moja huko, lete hapo.
Shika hiyo. Saidia hiyo eh. Ah, bismillah.
Hivi ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaruzuku waja wake kupitia waja wake wengine.
Sukari, leta sukari.
Weke hiyo unga na hiyo ni nini?
Sukari ndio imeisha.
Kwani anapatia hiyo mchele huyu mama?
Kuna shida. Eh, huyu anapata hiyo.
Haya, wewe imekupungukia, chukua unga, tembea, siku nyingine tutaonana biidhnillah. Wamama ndio wanajua hii kazi bana. Ngugi.
Acha. Bismillah.
Haya. Basi tukimaliza hapa tutaenda sehemu inaitwa
Mwiki kwa watu kwa kusilimu inshallah.
Mwiki kwa wale watu waliosilimu. Tumeanza na mayatima na wale wamama hajajiweza,
Huyu kuja. Huyu hajapata nini? Hajapata
kaongezee unga.
ngeza unga. Ah, na wewe hizi tatu beba.
Hivyo ndio imeisha, na Allah subhanahu wa ta'ala tukakutanisha katika Jannatul Firdaus, kwani mambo imeisha, na hii ndio final Sheikh.
Basi.
Kama ni tende tutaongea, utapata tu tende, sijali.
Inshallah na tunaomba Waislamu waendelee
Na tunaomba Waislamu waendelee kujitolea, kwani wakati wa Ramadhani Waislamu maskini wasio wanaumia, wakati kuna Waislamu matajiri wako na mali ambao wanaweza toa sadaka, wanaweza toa zaka, walishe Waislamu maskini.
kwa Ramadhani.
Kwa hivyo ndugu zanguni, tumemaliza, tunaelekea sehemu inaitwa Mwiki insha Allah, na tunawafanyia dua mandugu zetu waliotoa mali yao.
Inshallah.
Tunawafanyia dua na watapata kwa mtandao, kwa sababu wanataka ushahidi na sisi tunatimiza ushahidi, sababu tukipewa mali ya maskini lazima tufikishe, na hiyo ushahidi mtapata kwa mtandao. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah watu wachangie changie, kwa sababu kuna watu wengi wa kusilimu pia ambao ndio tunaanza harakati zao, nao pia wapate iftari inshallah, kwa sababu leo ndio tumeanza kufunga saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika nchi ya Kenya. Mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akubalie saumu zetu zote, na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, na yeyote ambaye ana maradhi Mwenyezi Mungu amuondolee inshallah. Kazi yetu ni kufikisha amana tumepatiwa, ilikuwa ni wamama ambao ni wamama wanalea mayatima na wamama wajane. Tumepata leo, wamepata futari zao, hata kama hawajapata ile kiwango tulikuwa tunatarajia. Inshallah tukipata Ramadhani kama ijaisha tutaongeza inshallah biidhnillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
The Pharisees heard that Jesus was winning and baptizing more disciples than John.
Alafu soma Biblia mizani ujue
Goja. Sasa
alipata.
goja.
Ngoja tuende pole pole.
Unajua sasa kidogo itashindwa tu kuendelea kwa sababu huyu anatupigia kelele. Kama ni huyu nadili na yeye tumalizane naye. Hatuko hapa kuoneshana tunajua manini. Nataka turudie hiyo pole pole, na sitaki tuende na nini, tuende nini? Arudia.
The Pharisees heard that Jesus was winning and baptizing more disciples than John.
Asante. Walisikia anafanyaje?
Anabatiza.
Wapi alibatiza? Kwa sababu wao walisikia. They heard. Sikiza, they heard. Sio kitu, ni kitu walisikia. Wapi evidence? Kwa sababu sasa umeenda kotini ukasema nilisikia Salim alizini. Sasa jaji hataki kusikia, anataka wapi ilifanyika hiyo kitendo. Because how unajua huyu kidogo ni kama amekuja, huyu hajakuja kuelewa, because nadili na wewe ni mtu umesoma na unaona unajielewa, kwa sababu hii inasema alisikia. Huyu ile ametutolea hajatutolea, alisikia, ni kitu kilitendeka, na hiyo sijapinga. Unaona, huyu wao ni Wayahudi kwanza, wanasema walisikia, so hawakuona. Sisi tunataka mambo ilionekana. Si hatutaki kusikia. Mimi naweza sikia wewe ni mwizi. Siwezi kwenda polisi akuja kupiga risasi kwa sababu amesikia ni mwizi.
Hiyo yenye unasema ni kweli hiyo.
Lazima akuone. Yesu anasemaje? Watu wanakuwa safi kwa kubatizwa ama kwa nini? 15 hii 15 Yohana 3 goja.
Acha endelee kidogo before aende. Iko na statement hapa amekata statement.
15 3 Yohana, alafu tuende, alafu kuja. Hii ni kusikia. Mimi nataka evidence.
5:3.
Alafu kesho tupatane. Na ndio unaona huwezi hukumu wa Kristo kwa kubatiza. Tulia. Kuna Wakristo wanabatiza na maji kidogo, ni Wakatoliki wanamwagilia hivi. Kuna wengine wanamwagilia hivi, wale ambao watu hawajajua Wakristo wa Katoliki wanamwagilia maji. Kuna wengine wanaingiza kwa maji chini, na kuna wengine wanapita moto inawashwa hivi wanapita. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu hakuna instruction Yesu aliwacha direct, fanyeni hii. That's why unaona Wakristo kila mtu anashika njia yake, mwingine njia yake. Kwa nini? Hakuna mwelekeo uliwekwa tayari wa kubatizwa. 15:3 alafu niende.
Dakika moja tu, dakika moja tu.
15:3.
Umeuliza, amesema, amekata swali moja.
15:3, wacha tusomewe hii. 15:3 twende.
15:3 inasema,
15:3 alafu voice usikie. Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa nini?
you have been made clean
Yesu anasema you have been made clean. Kwa nini?
already by the teaching I have given you.
So watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno ya Yesu, yale mafunzo ya Yesu ndio watu wanakuwa safi, sio mambo ya maji kuwekwa ndani ya maji. That's why unaona Wakristo wametofautiana mpaka kwa bendera. Huyu ananiambia kuna bendera inawekangwa hivi, watu wanapita wanaambiwa wamebatizwa. Na huwezi wahukumu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakuweka instruction, akasema fanyeni hii na hii. Denomination kila mtu anafanya venye anataka kwa sababu hamkupewa the guidance. So hauwezi wahukumu hao Wakatoliki kumwagilia mtu maji kwa sababu Biblia haiko very clear kupeana direction ni gani, ni kuingizwa kwa mto ama kutolewa. Kesho tupatane. Kesho.
Kumbe ni maneno mabaya.
Ni mbaya.
Na Popes ni kiongozi wa dini,
Ni kiongozi wa dini yenyewe.
na wewe ni Mkristo, na yeye ndio kiongozi wako, na kiongozi wako akisema hiyo kitu ni mzuri, wewe utakataa?
Mm. Yeah. Ah, mi naweza kataa kivyangu sababu sasa hawezi kuelekeza mahali ya kufai.
Oh, kwa hivyo kiongozi ni muovu.
Pengine kama amepitisha maneno kama hiyo sio mzuri.
Kulikuwa na Sodoma na Gomora,
Mm. Yeah, ilikuwa.
walipewa adhabu kwa sababu ya nini?
Walipewa adhabu kwa maneno kama hiyo.
Kwa maneno kama hiyo.
Mm.
Kwa hivyo hiyo Pope ni yeye ni watu ya Sodoma
Pengine.
pengine.
Mm.
Asante sana. Unampenda Yesu?
Nampenda kabisa.
Asante sana. Dini ya Yesu ilikuwa gani?
Dini ya Yesu. Yesu, dini ya Yesu ilikuwa gani jamani?
Sio ni Mkristo?
Dini ya Yesu, si Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu? Yesu alikuwa Mkristo ama
Ai, kumbe hata hujui
Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu. Wewe unaonaje alikuwa dini gani?
Mimi naona kama alikuwa Mkristo kwa maoni yangu.
Wakristo wanavaanga kanzu.
Wakristo hawavangi kanzu.
Na Yesu alikuwa anavaa suruali ama kanzu?
Alikuwa anavaa kanzu, lakini unajua wengi huwa wanasema ni kama hiyo ndio manguo yenye ilikuwa inavaliwa wakati kama huo.
Oh, hiyo ndio ilikuwa wakati nguo ilikuwa inavaliwa. Kama mimi ni Muislamu, utanijua kwa vitendo, sawa? Na kama wewe ni Mkristo, mimi nitakujua kwa vitendo, sawa?
Ndio.
Tukiangalia vitendo vya Bwana Yesu unaonaje ndani ya Biblia?
Ukiangalia vitendo vyake, mimi naweza sema ni Mkristo, lakini kulingana na mavazi naweza sema ni Muislamu sababu alikuwa anavaa kanzu
Sasa tunathibitisha Uislamu wake ndani ya Biblia, unasemaje? Tuangalie.
kulingana na Biblia.
Tunaangalia tu kwa Biblia, kama alikuwa anaenda kanisani, mimi naye tuende wapi?
Kanisani,
Na kama alikuwa anaenda msikitini, mimi naye tuende wapi?
msikitini.
Asante sana. Lete Biblia baba. Hatusomi Qur'ani, Qur'ani tunaweka kando. Sawa? Hii ni kitabu cha Biblia. Angalia kidogo, hii si ni Mathayo.
Hii ni Mathayo hii.
Haya, tunakuonyesha kwa Luka. Hii ni Luka, sawa? Haya, angalia hapa. Luka 4:16. Ndio hii. Sawa? Hii hapa tunaanzia 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote, sawa? Akitukuzwa na watu wote, sawa? Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Sawa ndugu yangu. Hapa tunaambiwa Bwana Yesu siku ya Sabato ni siku ya ibada ama siku ya kulima?
Ni siku ya ibada, siku ya Sabato.
Siku ya Sabato Bwana Yesu tunaambia akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa? Mimi sijui maana ya sinagogi. Sinagogi ni Kiebrania, sawa? Sisi ni Waswahili, sawa? Unajua sinagogi kwa lugha ya Kiswahili?
Sio sasa ndio Kiswahili yenyewe hiyo sinagogi.
Sinagogi ni Kiebrania, ndio hii. Synagogue ni Kiebrania, sio Kiswahili. Sawa? Inafaa tutafsiriwe ama tusitafsiriwe?
Tutafsiriwe ndio tuweze kujua sinagogi ndio nini.
Maana yake ni nini? Asante sana, ubarikiwe sana. Biblia imeongozwa, wale waliandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho ya Mwenyezi Mungu
Roho wa Mungu inaweza danganya?
haiwezi danganya.
Asante sana. Hebu soma hapa. Sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Hebu rudia vizuri.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Yesu alikuwa Myahudi ama alikuwa Mkamba?
Alikuwa Myahudi.
Yesu Myahudi alipofika duniani akakuta Wayahudi wenzake wamejenga nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ambaye ni nini? Yesu akiingia msikitini atakuwa na dini gani?
Takuwa na dini ya Kiislamu.
Kwa hivyo Yesu tunaambiwa Yesu, Biblia inatuambia Yesu ni nani?
Muislamu kulingana na venye
Wenye Biblia imesema. Biblia inatumiwa na watu gani?
Biblia inatumiwa na Wakristo.
Waislamu wanatumia kitabu gani?
Korani ama
Ni Qur'ani, sawa? Biblia imetuambia Yesu ako msikitini. Ndugu yangu, kanisani unafanya kazi gani? Si unamfuata Yesu?
nikuwa
Na Yesu anatuambia yeye yuko msikitini. Mimi na wewe tumfuate Bwana Yesu. Yesu akikuwa mwalimu yetu, mimi na wewe tu wanafunzi wa nani?
wake
Kama tutakuwa wanafunzi wake, lazima mahali mwalimu yuko ndio wanafunzi wawe.
wakuwe hapo.
Asante sana. Uko tayari kuwa Muislamu mfuate Bwana Yesu msikitini?
Naweza fikiria nikuwe.
Unaweza fikiria ukue. Una swali yoyote ya kuuliza Waislamu? Any question?
Kwa saa hii sina swali. Pengine ndugu yangu hapa uliza, naona kama ako na swali huyu. Uko na swali?
Kristo.
Wewe Mkristo. Kuna mahali popote imeandikwa ndani ya Biblia Wakristo wasitumie maji wakienda choo?
Sijawahi kuja patana na mahali kama hapo.
Hujawahi pata. Lakini kuna andiko inasema ukienda choo utumie maji.
Pengine sijaiona, pengine unaweza ni.
Umeiona? Hujawahi ona. Asante sana. Na ni Biblia ujue, si Qur'ani. Na Qur'ani pia nitakuonyesha watu watumie maji. Hii ni kitabu cha Waebrania. Sawa? Kitabu cha Waebrania 9:10 ndio hii 9. Aya ya 10 ndio hii.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Sawa? Vyakula na vinywaji. Mili inataka ikule chakula na ikunywe vinywaji, sawa? Kisha tunaambia kutawadha kwingine kwingine. Unajua maana ya kutawadha?
Tumia maji.
Kutumia maji. Na ndio hii. Tawadha ndio hii. Tawadha, nawa, oga mbele ya kufanya nini?
Kusali.
Mbele ya kusali. Na hii si mnatumia kanisani Biblia? Na pasta hajawahi kukuambia. Hawezi fundisha hapa. Asante sana. Sikiza Qur'an naye inasemaje? Qur'an nayo inakuambia utumie maji vile vile. Sawa ndugu yangu? Ndio hii Qur'ani. Uliwahi kuona Qur'ani? Hii ni Kiarabu. Original text ya Qur'ani, sawa? Hii ni tafsiri ya Kiswahili. Tukiona tafsiri imetukosea, tunaangalia kwa hii Kiarabu. Sawa? Ndio hii. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na ikiwa mna janaba, basi ogeni. Unajua maana ya janaba? Unajua?
Sijui.
Hujui. Takufundisha leo janaba ndani ya Biblia. Sawa ndugu yangu. Janaba ni wakati umefanya tendo la ndoa na mke wako. Mkimaliza hiyo shughuli mnafaa kuoga. Sawa ndugu yangu. Basi osheni mikono yenu na hapana. Miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni, sawa? Ukiingia choo lazima si utatoka. Kabla hujatoka unaambiwa unaosha sehemu ngapi? Ndio maana Biblia imetuambia tuoshe sehemu ngapi? Kutawadha kwingine na kwingine. Sababu ukiingia choo unatumia sehemu mbili. Ukikula chakula ugali unaenda haja kubwa. Ukikunywa chai, ukikunywa maji unaenda haja ndogo. Unatumia sehemu ngapi? Unaambiwa uoshe hiyo sehemu mbili. Sawa ndugu yangu. Sasa nakufundisha hiyo janaba ndani ya Biblia. Sababu Wakristo wengi hawajui maana ya janaba. Sawa? Nitakufundisha ndani ya Biblia. Hii ni kitabu cha Walawi, eh? Unaona mambo ya Walawi 15:16. Na mtu yeyote akitokwa na shahawa, unajua shahawa ni nini?
Nadhani ni upande wa wanawake.
Shahawa sio upande wa wanawake. Shahawa ni ile maji yanatoka kwa mwanaume au mwanamke, ndio inaitwa shahawa. Sawa? Na mtu yeyote akitokwa na shahawa yake ndipo ataoga mwili wake. Sawa? Ndio ataoga, atafanya nini?
Taoga mwili wake
Ataoga mwili wake. Sawa? Wote majini, naye atakuwa najis hata jioni. Kama hutaoga utakuwa najis.
mpaka hata jioni.
Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo ukilala na mkeo unafaa kuwa msafi, naye anafaa kuwa msafi. Kwa hivyo Biblia inakwambia wewe uwe msafi, sawa? Leo wewe ukichukua mtungi ya maji, ukienda chooni ukachukua mtungi ya maji, jirani wataona wewe umekuwa dini gani?
Islam.
Biblia inakwambia uwe nani?
Yaani kwa upande wa Biblia inasema tunawe.
Tunawe. Na wale wananawe ni watu gani?
Wale wananawa kwa siku vile najua ni Waislamu.
Kwa hivyo Biblia inafaa uwe nani?
Inafaa niwe Muislamu.
Asante sana. Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu?
Sio kwa saa hii.
Sio kwa saa hii. Asante sana. Unampenda Bwana Yesu?
Nampenda.
Oh. Wewe si ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mimi Muislamu. Na dini ya Yesu ilikuwa gani? Ili wewe uwe Mkristo na mimi niwe Muislamu. Na sote tunampenda Yesu. Je, dini ya Yesu ilikuwa gani?
Tujaambiwa.
Hatujaambiwa.
Asante sana. Ukitaka kujua mimi ni Muislamu, lazima uone vitendo vyangu, sawa? Na mimi nikitaka kujua wewe ni Mkristo, lazima nione vitendo vyako, sawa? Tuangalie vitendo vya Bwana Yesu ndani ya Biblia, unasemaje? Vitendo vya Bwana Yesu, alikuwa duniani miaka 33. Sawa? Tuangalie kama alikuwa anaenda kanisani ama alikuwa anaenda msikitini ama alikuwa anaenda wapi. Tuangalie ndani ya Biblia, unasemaje?
Labda unifundishe hapo.
Haya, vitendo vya Bwana Yesu. Sisi sote ni wanafunzi wa Yesu, sawa? Yesu anatuambia tujifunze kwake, sawa? Yeye awe kielelezo yetu, sawa? Ama namna gani? Kama Yesu atakuwa mwalimu wetu, mimi na wewe tutakuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu, sawa? Haya, angalia hapa. Tunaambiwa hii ni kitabu cha Luka 4:14. Tunaanzia hapa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Sawa ndugu yangu. Hapa tunaambiwa mwisho akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Sawa ndugu yangu. Desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia sinagogi. Desturi yako wewe unaingia kanisani. Desturi yangu mimi Muislamu naingia msikitini. Sawa ndugu yangu. Unajua maana ya sinagogi?
Sina, sijui.
Hujui. Asante sana. Biblia ni msema kweli, sawa? Walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Takatifu.
Asante sana. Hebu tusomee wewe mwenyewe.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ati
Msikiti wa Wayahudi.
sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Bwana Yesu alikuwa Myahudi ama Mkamba? Alikuwa Myahudi. Bwana Yesu alipofika duniani akakuta Wayahudi wenzake. Wamekuta wamejenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini kwa Kiswahili?
Msikiti.
Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani ndugu yangu?
Muislamu.
Na wewe kanisani unafanya kazi gani? Na Yesu yuko msikitini.
Sababu umenipatia ufahamu sasa, ndio natafahamu sasa.
Asante sana. Haya, una swali yote ya kuuliza Waislamu sasa? Nilikuwa nakufungua tu akili kidogo. Una swali yoyote?
Swali yoyote. Sinagogi ni msikiti ama ni msikiti tu wa Wayahudi tu?
Tuseme kule Machakos, majority ni watu gani?
Wakamba.
Ile msikiti itajengwa pale, itajengwa na watu gani?
Wapande hiyo Wakamba tu.
Wakamba. Mkamba akiingia msikiti atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Asante sana. Myahudi kabila, sawa? Myahudi akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu tu.
Myahudi akiingia kanisani atakuwa dini gani?
Muislamu bado.
Myahudi kabila akiingia kanisani atakuwa dini gani?
Kristo.
Akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu akaingia msikitini, hebu mpatie dini.
Muislamu.
Ndugu yangu, fata Yesu, okoa maisha yako na moto ya Jahannam. Sawa ndugu yangu, kama unampenda Yesu kweli, nyumba ya ibada ambayo Bwana Yesu alikuwa anaingia ni msikiti. Na tumeona kwa bibi. Asante sana. Una swali lingine ya kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Una swali? Mimi na swali moja tena nakuuliza. Wewe si ni Mkristo? Unampenda Yesu na unampenda Mungu. Eh? Wakristo, siku ya mwisho ukakufa wewe Mkristo, ukatenda vitendo vizuri hapa duniani, ukajenga makanisa, ukalisha mayatima, ukalisha maskini, eh? Ukafanya vitendo vizuri hapa duniani, siku ya mwisho Mungu atakulipa nini?
Siku ya mwisho hasa huwa anasema utakuwa kwa ufalme wake
Utakuwa kwa ufalme wake. Asante sana. Na hiyo ufalme wake iko pande gani?
mbinguni.
Ni mbinguni. Ai. Ufalme wa Mungu kila mahali iko, hapa duniani iko na mbinguni iko. Mahali hiyo ufalme iko inaitwaje?
Kulingana vile mimi naelewa ni mbinguni tu.
Ni mbinguni. Tuangalie kwa Biblia kama mbingu itakuweko siku ya mwisho.
Tuangalie.
Angalia.
Asante sana. Isaia 51. Angalia hapa. Angalia hapa. Tunaambiwa ni hii 51:6. Tunaambiwa inueni macho yenu. Shikia hivi kidogo. Inueni macho yenu. Angalia 6 hapa.
Mbinguni.
Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi. Mbingu zitafanyaje?
Tatoweka kama moshi.
Siku gani hiyo?
Wakati wa mwisho.
Na wewe uko wapi? Mbinguni.
Niko mbinguni.
Kwa hivyo mbingu ikitoweka utadondoka utukute wapi?
Nchi, injini.
Chini. Kwa hivyo hakuna kitu inaitwa watu wanaenda mbinguni. Sawa ndugu yangu, watu wanaenda peponi.
Peponi.
Sikiza, mimi Muislamu nikifanya vitendo vizuri mahali nitaenda. Kwanza Uislamu, hujajua Uislamu, sawa? Wacha nikufundishe maana ya Uislamu kwanza, alafu ndio nikupeleke mahali naenda. Angalia hapa, hii ni Qur'ani 3:19. Bila shaka, angalia vizuri tu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Islamu.
Tunaambiwa bila shaka, sawa? Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, sawa? Wacha nikuonyeshe. Je, hii Uislamu tunaambiwa haina shaka ndio njia iliyonyoka au ni njia kombo kombo? Sawa ndugu yangu, angalia hapa. Na hii dini ya Uislamu unaiona vizuri? Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Unataka njia kombo kombo ama njia iliyonyoka?
Kila mtu hutaka njia yenye imenyooka.
Kwa hivyo tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Kwa hivyo Uislamu ndio njia iliyonyoka. Je, kama tutataka nje ya Uislamu tukatafuta dini zingine tukaleta mambo yetu, tutakubaliwa au Mungu atatukataa? Angalia hapa. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake. Shika tu hivi. Ndio hii. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira, ukisikia akhira ni siku ya mwisho, atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Ndugu yangu, hapa duniani tunatafuta faida na kule mbele tunatafuta faida, sawa? Hakuna mwanadamu anataka hasara, sawa ndugu yangu?
Ndio.
Qur'ani imekuambia hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka, sawa? Na Qur'ani ikatuambia tukitafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu tutapata hasara, sawa? Tukipata hasara tutaenda wapi?
Akhera.
Motoni.
Motoni yani.
Sawa ndugu yangu. Wewe umetokana na Adamu, sawa? Na mimi nimetokana na Adamu. Tuangalie mila ya Adamu ndani ya Qur'ani. Sawa ndugu yangu. Angalia hapo. Hapo hapo hapo. Unaona hapa? Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam. Sawa ndugu yangu. Mimi naye tumetokana na Adam na Eve. Tunaambiwa na Qur'ani Adam na Eve walikuwa Waislamu. Sawa ndugu yangu. Na tukikosa kufata mila ya Adam na mila ya Ibrahimu tutaenda wapi?
Motoni.
Motoni. Ili tusiende motoni, tumeambiwa Uislamu ndio dini ya haki
Ya haki
na ndio njia iliyonyoka, sawa? Haya, asante sana. Je, mimi Muislamu nikafata hii amri Mungu amenipatia, nitaenda wapi? Siku ya mwisho nitaenda wapi?
Angalia hapo. Angalia hapo. 43:68. Haya. Angalia hapo. Hii ndio 68. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo. Hiyo siku ni siku ya Kiyama, sawa? Tunaambiwa hatakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Waislamu wanaenda peponi na Bwana Yesu yuko peponi. Sawa ndugu yangu, hii ndio malipo tunapewa na Mwenyezi Mungu Waislamu. Na wewe uliniambia mnaenda mbinguni, sawa? Na tukapata kwa Biblia mbingu inatoe.
Natoweka.
Kwa hivyo ndugu yangu, unafaa kufata Uislamu. Uko tayari kufata Uislamu?
Niko tayari lakini itachukua muda kidogo.
Itachukua muda kidogo. Asante sana. Haya, una swali ya kuuliza? Any question?
Sina swali kwa saa hii.
Nilikuwa na swali baba, jana nilikuwa nataka kuuliza, ukasema mimi ni mlevi.
Una swali? Haya, leta.
Mimi niko na swali na nimepitia, nisamee, unisamee.
Leo hujapitia mama Pima? Unaona sasa?
Sisi wale tumelelewa katika Ukristu wa kidini ambayo sio ya Uislamu, tunaweza tukajisaidia namna gani ili tuweze kufuata njia ya ukweli?
Mtafaa ili mujisaidie ni lazima muwe Waislamu.
Lazima tuwe Waislamu ili tuweze kufuata.
Kupata ufalme wa Mungu.
Amen.
Mnasemaje ingine? Una ingine?
Nilikuwa na hiyo tu ndio.
Bwana, ndugu yangu, okoa maisha yako na moto ya Jahannam. Kuna ndugu yangu alikuwanga kanisani, tena alikuwa Mkatoliki. Wewe kanisa yako ni gani?
Hizi za Pentecostal.
Pentecostal. Kuna ndugu yangu alikuwa hapa, alikuwa kwa kanisa, alikunywa divai sana na sakramenti alikula sana. Mimi sijui mambo ya kanisa huko.
Nasema hana swali lingine.
Una swali ingine? Asante sana. Haya.
Sawa eh?
Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Labda kama wako nayo
Kama wako nayo. Oh, mimi nakuuliza swali moja tu. Kwa nini Wakristo mkikufa mnazikwa na suti na sanduku, wakati Yesu amezikwa na sanda? Nyinyi mnazikwa na sanduku, mnazikwa na suti. Saa zingine hata wengine wanapewa tochi wanamulika ndani ya kaburi. Kwa nini?
hiyo, kulingana na imani yao, imani yetu kama Wakristo
Imani yenu kama Wakristo, hiyo ni imani yenu. Imani yenu si lazima iambatane na Biblia ama haiambatani na Biblia?
inaweza ambatana, lakini unajua kuomba ni imani tu, kila mtu anaomba kwa imani.
Kwani kuzika ni kuomba?
Hiyo ni
Nimekuuliza swali ya kuzika maiti. Je, kwa nini nyinyi mnaweka maiti kwa mochari? Kwa nini mnaweka sanduku? Kwa nini badala ya kuzika na sanda mnazika na sanduku? Kwa nini mnavalisha suti? Ai,
hizo ni nguo tu kama kawaida, hizo ni nguo tu kama kawaida. Hata nyinyi Waislamu ukishika ha?
si lazima tufate Biblia? Si lazima tufate Biblia?
Ni lazima, lakini hata
Kama ni lazima tufate Biblia, Biblia inatuambiaje kuhusu kuzika mtu?
kushika mtu.
Kuzika mtu, Biblia inatuambiaje?
Sijakuwa mzuri sana kwa cram Biblia, lakini hiyo mimi ile kitu najua, hiyo ni heshima ya mwisho unampea mtu.
Oh, kumbe ni heshima ya mwisho. Wacha tuangalie kama heshima ya mwisho ni sanduku ama ni sanda. Hii ni Biblia. Sawa? Tuangalie heshima ya mwisho ni sanduku ama ni sanda.
Wewe unataka kusali, unataka kuwa Muislamu?
Angalia kitabu cha Biblia. Hii ni Kumbukumbu la Taurati. Sawa? 21, 22. Angalia hapa. Hapa hii. Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Hiyo ni kulingana na nini ya Musa.
Wakristo ni ya Musa. Kwani Musa amfuati maneno ya Musa?
Nafuata, lakini
Kama mnafuata maneno ya Musa, Musa alikuwa anazika watu siku hiyo hiyo, sawa?
Ni Musa, lakini siku hizi tunaangalia nini?
Oh, kwa hivyo siku hizi kuna digital.
Sio digital. Lakini tunatumia hii ingine.
Tuangalie Biblia hapa hapa. Agano Jipya. Agano Jipya iko hapa. Je, mtu akikufa ndio hii 5:5 Matendo. Si umesema hiyo ni Agano ya Kale na hii ni Agano Jipya. Ni pia hii pia kataa. Shika hivi kidogo. Hii pia kataa tuone. 5:5 inasema hivi. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, sio sanduku, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Sanda ni kama nguo tu ya kawaida.
Sanda ni ile nguo alizikwa na Bwana Yesu, ile ulisema alikufa.
Ndio nakwambia. Hata hiyo hii ya kawaida hii nguo, acha nimtolee huyu.
Mbona Yesu alituambia ni sanda?
Hapana.
Mbona hakutuambia ni shati, ni suruali, ni jacket?
Hapa mimi ile kitu najua nguo ni nguo. Kushika mtu ni kulingana na
Wapi imeandikwa nguo ni nguo?
Umesema ni sanda.
Sanda ni kitambaa nyeupe, kitambaa nyeupe.
Kama Wakristo
Yesu mlipozika, mliposema Yesu amekufa, amezikwa na kitambaa peke yake nyeupe.
hiyo ni maiti, ile kitu tunaingia.
Kwani yenu sio maiti, yenu ako na uhai?
Kitu tunaingia ni roho ya mtu. Kama roho ya mtu utakuwa utaingia mbinguni ni sawa, sio nini? Sio sanda ama nguo ama sanduku.
Kwa hivyo hata ukizika na gunia ni sawa.
Ni sawa, bora tu ulikuwa unatenda, unatenda dhambi.
Haya, asante sana. Una swali lingine? Swali lingine? Mimi naona nakataa Biblia, lakini una swali lingine?
Mimi sina swali. Mimi.
Asante sana, ubarikiwe sana. Karibu sana. Maji ukienda choo.
Hapo sitaongea.
Kwa nini?
Hapana.